Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo ni fire, kitu bado kinaendelea na hapa tuko kwenye ile party ambayo inaenda kufanyika ya Mahaba Ndindindi tarehe 14 mwezi huu pale Mlimani City.
Okay. Sawa, mabanda ndani. Sawa. Okay.
Kutakuwa na vipengele vingi. Sasa hapa kina Juma Lokole wanaongelea kipengele cha X bora kwamba kwa kuguess ni kapo gani ambayo itachukua kwenye X bora.
Sawa. Okay. Kwamba iliyokuwa my ex bora yani kwamba
Ma X bora maana hapo tunaongelea Zari na Diamond, Zari na Hamisa, nani?
Zari na Tanasha.
Zari na Diamond, Hamisa na Diamond, Tanasha na Diamond, Wema na Diamond, Uchebe na Shilole, Nuhu Mziwanda na Shilole.
Vuruga.
X zipo nyingi wote.
Wote wote. Dogo Janja na Iliwoya.
Dogo Janja na Irene Uwoya. Yaani X zipo nyingi.
Bichi Mitindo, nani yule Suti Kibega na Wolper.
Ile X mbovu kuwahi kutokea Tanzania.
Ile kuna kipengele chao kile kapo ambayo ilidumu kwa muda mfupi.
Ile inaweza kukamata moja. Namba moja ile.
Ile inaweza kaingia.
Namba moja. Kwa sababu amevalishwa leo pete, kesho ikapita, kesho kutwa akaiflash chooni.
Kesi ikawa nzito. Ndoa iliyodumu muda mfupi.
Ndoa iliyodumu muda mfupi. Ya
Esma na Dida watachuana hapo.
hao wanachukua.
Nitawaangalizia kipengele chao. Lakini unakuta kuna wengine pia labda. Unakuta kuna wengine wanaweza kujitokeza, mimi nikaa siku mbili tu yani.
Wenda Nikaachika.
Kuna watu, kuna ile ilikuwa ni ndoa iliyochukua muda mfupi sana. Yaani iko ukumbini. Iko ukumbini ikavunjikia pale pale.
Wakaachana Hiyo nilisikia hata mimi hiyo.
Kwa maana yake alikuwa anamkonyeza yule best, yule ni msindikizaji yule, yani kumbe alikuwa ni baby wa mshikaji. Mwanamke akaicheza mchezo akasema hapana, hii sio ndoa. Wakaachana.
Yaani best man wa best man.
Yani yule mwanamke yule anakuwa ni best nini? Yaani si wewe unakuwa na best man wako, mwanamke tena anakuwa na wa kwake.
Ile.
Sasa yule mwanaume sasa, yani wewe sasa muoaji unamtaka yule msindikizaji wa mwanamke wako. Alikuwa ni wa kwake, yani maana yake wakaanza kukonyezana nini mara hivi makumbatio, anasema mbona kama sielewi.
Walikuwa na date.
Kwa mwanamke akausoma mchezo akasema hapana, hii ndoa mimi nasema isiwepo tena. Kwa
Kwa sababu simuelewi msindikizaji wangu na mwanaume wangu.
na mwanaume wangu, kwa hiyo akajikuta ameachana.
Juma Lokole anasema hivi.
Ex bora
Ex bora sasa narudi. Ngoja nikae vizuri.
ni wale ambao wameachana then wako peace.
Na penzi lao lilikuwa shata shata. Au tunazungumzia ex. Hapa sasa nakuja kwenye pande mbili. Wema na Diamond kulikuwa kunaga Instagram. Kumbukeni tulikuwa tunaangalia kwenye magazeti tu huko. Lakini mambo heavy hinga hinga.
Ile ilikuwa vizuri.
Ya, Wema Diamond.
Wema na Diamond.
Matimu na matimu, Wema na Diamond, alafu kuna akaja Zari naye aka break internet, Zari na Diamond. Mnaelewa vizuri. Hawa
Tumesahau kwanza hapo kwenye penzi ambalo linavutia hivi, Paula na nani hawaenda
Paula
Paula na Rayvanny.
na nani?
Rayvanny.
Paula na Rayvanny wanaendana. Penzi lenye mvuto. Wamejitahidi, lakini siwezi kuwaweka ile 100%. Niwe
Penzi lenye mvuto Paula na Rayvanny hamna bwana eti.
Na hamna ile tutakuwa tumepigwa kitu kizito.
Hamna.
Sisi tutafuta.
Penzi lenye mvuto.
Hapa bongo bongo hamna kabisa. Hamna.
Sasa star wetu wanajua hawatulii na wana ingekuwepo, yani ingekuwepo Vanessa na Jux.
Nani sasa? Labda Alikiba na nani? Na Jux.
Hilo lilikuwa ni penzi lenye mvuto.
Kweli.
Alikiba na mke wake hamna, sio penzi.
Na mke wake imepoa mno.
Hamna, walipoa alafu kila siku vitimbwi yani.
Yaani mara nyingi Mombasa, mara si niko wapi.
Yani penzi lenye mvuto hapo light, kama mimi ningekuwa star. Nilikuwa na kibebe hicho kipengele kwa sababu na mke wangu style to know na mke wangu very good.
Na hapo nani hapo star ambaye ana mpenzi alafu inaongelewa ongelewa kidogo.
Na nili labda nitezekelee nakosa. Hamna, hao ni majigambo.
Wale wanaweza kaachana muda wote. Au niona mtishia Ruby.
Hao ni majigambo.
Yaani hamna Tanzania hamna ni
Na nili labda wewe pana nani na Chidi. Na nili na yule nani Lichimiti.
Mitindo.
Hamna, na yenyewe
Wewe kwanza anaweza kana mnyanyasa labda yule kijana hawezi jua. Anaishi kwa bila la. Hatujai kuona ile mvuto yani sio mpaka wanasema dai sio wangu shikaji anaendana hawa yani afu mastaa nini.
ako vizuri.
Yani hawapo yani labda Kadomomo na Malkia yake.
Professor J na mke wake.
Au si wakubwa. Au umri ushaenda, unataka vijana au si age imeenda sana au mlaza.
Nani Mariona nani?
Au si hata ni siri tu hata ijulikani hao watu. Yaani Tanzania kifupi hatuna. Mpaka labda Uncle Shamte na mzee Uncle Shamte na Mama Dangote. Wazee kwa umri ulioenda.
Si nimesema ni wazee.
Lakini wenyewe hamna tu wale. Uncle Shamte anamuitaga mfuata hela pale. Yaani sijui tufanyeje. Tuwekeje issue? Tunasikiza wakina Juma Lokole wenyewe watapata.
Wako pamoja?
Wapo pamoja.
Haya, ex bora ni nani?
Ex bora mimi kwangu, ambaye penzi lao, yani ex bora ambaye hana tashtiti, hana heka heka.
Hawagombani.
Hawagombani lakini wapo peace mpaka hii leo. Naweza kumpa tuzo hii bwana kwangu mimi. Mimi naweza kumpa Wema na Diamond.
Wema.
Of course. Iko vizuri.
Yeah. Kabisa. Kwa maana
Wale watu unajua wanashirikiana hata kwenye vitu tofauti tofauti eti.
vingi sana kwa maana yake wale ni yani kiasi kwamba umeachana lakini bado anaheshimika kwa upande wa mama, wa kina baba, wa nani, Mondi mwenyewe anamheshimu.
Ni mapeace. Alafu hajawahi kumjibu vibaya.
Najua kuongelea vibaya. Zari ukimvuruga leo hapa anakuja na
Azaisha tukana hadi familia kaka wa kutoka
Unalamba maoo ya bosi wako. Zari anajiamini.
shemeji. Ambaye unajua ni baba mmoja na mume wangu.
Na mume wangu. Alafu na mwitu unalamba maoo ya bosi wako ili upate chochote. Kweli unamvunjia heshima kiasi hiko.
Kisa amesema eti wewe ndo ulimwanza mdogo wake.
Mwanza Diamond. Mzee wa Kudela akaambiwa kwamba analamba maoo. Jamani. Aisee, hatari sana.
Wema ana maneno. Toka
Lakini sasa licha hivyo Diamond na Zari bado wanaonekana ni peace and love.
Ya, kwa sababu si wanalea watoto.
Sema si tunataka peace and love, yani kwamba hawajawahi kuingia kwenye kwaro.
Ya, japo na Mondi na nani washaga ingia kwenye kagomvi fulani, lakini sio mapenzi ya kawaida tu, yani kupigana kule kwa kawaida.
Mondi na Wema. Mondi na Wema hamna, hawajawahi. Eti kuanikana hata kwenye mitandao hivi.
Kuandikana kwa hamna penyewe Wema anamheshimu Mondi, anamheshimu pia.
Namheshimu sana.
Kwa hao unaweza kusema kwamba ni maex bora ambao pia
Kwa hatuna penzi bora.
hapa Bongo.
Kapo bora.
Ni hapa Bongo aisee.
Labda kulazimisha tu eti.
Yaani sema tu labda tuilazimishe tu kwamba sisi tumpe nani, tumpe nani, nini. Yaani hatuoni. Ukija nani sasa hapo, msanii gani, Jux ni
Ameoa na Ali juzi hapa mkali wenu. Ila hamna.
hao hawajuliki, hao watu hawafuatiliwi sana kivile. Yaani hata watu kwa, yaani hata kapao tu wewe unaona mimi mke wako nilimwona tu hiyo siku, sijamwona tena mtandaoni. Kuna Mkojani yupo na mke wake fresh. Lakini sasa ile kapo yani ukifika sehemu sasa, sasa shikaji wangu wana enjoy, yani unaona chiko lipo kwanza wanaendana yani. Unajua yani ni vile tuchukue kama Zari ilivyokuwa na Diamond.
Au Romy Johnson na mke wake.
Romy Jones haonekani sana mara kwa mara kwa wote.
Na mke wake.
Yani Romy Jones unaweza kumuona kwenye matukio yake, mke wake usimuone. Hata kwenye red carpet usimuone yuko na mke wake. Sina mke wangu sini. Yani yuko ni mtu ambaye yuko anaingia tu hao wote yuko peke yake.
Kivyake vyake.
Hakuna makelele makelele.
Zungwa roho eh?
Sababu tukisema tukija kumpa Zari, Zari alienda mpaka BBC. Aliongea.
Juma Lokole anamtafuta Zari yote.
Kwa Hamisa aliongea, alifanya ma interview kama yote, lakini Wema ameachana, hakuwahi kufanya interview. Ndio maana Nasib.
Yuko vizuri.
Ya, kwa hapo ni halali.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.